Mstari wa pili hadi wa saba. Mstari wa pili hadi wa saba, Yohana Mtakatifu. Ukiwa umefika hapo sema amina. Ukiwa hujafika sema subiri. Harakishe sasa. Haya. Mstari wa pili. Nadhani tumeshafika. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Bwana alibariki neno lake.
Bwana asifiwe. Makambi 2021 Mtaa wa Hombolo. Bwana asifiwe sana. Basi tumezoea hivyo kwa kuanza ibada kwa siku ya leo. Tusimame na wimbo namba 133. Mwalimu wa nyimbo tuongoze. Wimbo 133.
Wimbo namba 133, vitabu vidogo vya nyimbo, Popote na Yesu. Popote na Yesu, tuimbe. Popote na Yesu nina furaha,
Anitumako Yesu ndio raha,
akiwapo Yesu hapanifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukuriwa. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Bwana asifiwe sana. Kwa unyenyekevu tumpigie magoti Baba yetu. Tuombe. Baba yetu, muumbaji wetu, Wewe ambaye umeahidi walipo wawili watatu uko katikati yao, na sasa tuko wengi. Baba yetu, utukuzwe kwa kuwa uko pamoja nasi. Baba, hili ni kutano lako, lilishe, ulitunze Baba yetu kupitia neno lako, lichunge. Kutano hili haliwezi mtu isipokuwa wewe. Tunaomba ukaonekane wewe kuwa mfariji wa kila aliyepiga magoti, muumbaji wa kila aliyepiga magoti. Kutano likabarikiwe, likaseme ni afadhali nilienda katika kutano lile siku ile, maana mambo yangu yanakwenda vizuri. Kutano hili likabarikiwe kwa uponyaji wako kupitia neno lako. Kutano likabarikiwe kwa sababu ya msamaha unaoutoa kwa kila mmoja wetu. Kutano likapewe nguvu ya kusikiliza neno lako. Mtie mafuta hata mtumishi wako akanene yanayotoka juu, kwa sababu neno lako ndio lenye nguvu, ndio lenye uhai. Yeye hana mtumishi wako, mwongoze. Na ibilisi ambaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, mthibiti Baba yetu. Anatafuta mbegu ambazo unahitaji kuzipanda katika kutano, azidonoe Baba yetu. Mthibiti watu wako tukapate ujumbe katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako ikiwa unayo. Waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 6 kufikia ile ya 8, ndipo tunapata maandiko matakatifu kwa ajili ya ibada ya matoleo. Wakorintho wa pili sura ya 9 aya ya 6 kufikia ile ya 8. Kama umefika sema amina. Kama bado sema subiri kidogo. Basi kimya huo unaonesha ya kwamba wote tumefika. Wakorintho wa pili 9 aya ya 6 na ile kufikia ile ya 8 inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Neno la Mungu asubuhi ya leo katika muda huu linatusihi na kutushauri ya kwamba kila mtu afanye kadiri alivyokusudia. Lakini linatukumbusha ya kwamba apandaye haba na kwa kweli atavuna haba. Ili fungu ni rahisi sana kueleweka kwa mkulima, kwa wale wanaofanya shughuli za kilimo. Huwezi ukapanda nusu heka ya mahindi utegemee kupata gunia 100. Kwa kweli utakuwa ni muujiza. Kwa hiyo kadiri unavyofanya na ndivyo utakavyopata. Lakini pointi yangu ni kwamba kila mtu atende kadiri alivyo, kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa kulazimishwa. Tunapaswa washiriki na watu wote tunapaswa kuelewa ya kwamba Zaburi 24 fungu la kwanza sema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Yaani tukishaelewa tu ya kwamba vyote tulivyo navyo vinatoka kwa Bwana, ni vya Bwana, na Mungu ameruhusu tu Kwamba sisi tuvisimamie. Kwa hiyo tunapaswa kumtolea. Tukielewa hivyo, tutatoa kwa Bwana, tutamtolea Bwana, si sadaka tu, mchango wowote unapohitajika kanisani. Hautahitaji kusomewa mafungu sana, hautahitaji ufuatiliwe nyumbani kwako, utatoa kwa moyo wa ukunjufu. Changamoto ya watu leo, ili mtu aweze kutoa anahitaji kusomewa mafungu ya kutosha na afuatiliwe nyumbani. Kwa kweli Bwana huwa anahuzunika sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapojiandaa kushiriki ibada kwa njia ya matoleo, fikiria tangu mwaka uliopita Mungu amekulinda, amekuepusha na ajali, hata kama uliugua, hata kama ulipata ajali, lakini umesalimika mpaka leo. Sabato ya leo ya kufunga kambi la mwaka huu amekufikisha ukiwa salama. Hilo tu peke yake linatosha kufikiria kwamba unapaswa na tunapaswa tumtolee Mungu sadaka ya kumshukuru. Kwa hivyo asubuhi ya leo andaa sadaka yako, na tumetangaziwa wiki yote. Kwa hivi tunapokuwa tunaenda kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, tunatakiwa tutafakari kwa kina na tuelewe ya kwamba vyote tulivyo navyo ni vya Bwana, na Mungu atubariki na atusaidie, na tusiishie hapa. Pale tutakapokuwa tunatangaziwa, si tu kutangaziwa unapoenda kanisani au unapohitaji, unapoona kwamba mchango wako unahitajika kwa ajili ya kusupport kazi ya Bwana, tutoe bila kulazimishwa, na Mungu atatubariki. Bwana atubariki na atusaidie na atutie nguvu na ujasiri na utupatie moyo wa kutoa kwa ukarimu bila kulazimishwa. Bwana abariki maandiko matakatifu kwa jina la Yesu, amena. Basi tufumbe macho tupate kuomba. Baba mwema wa mbinguni, tunakuja kwako tena saa hii tukikushukuru kwa namna ulivyotutendea tangu kambi la mwaka jana. Umetusafirisha na umetufikisha kambi la mwaka huu na sabato ya leo ya kufunga kambi hili tukiwa salama. Jina lako lipewe sifa. Baba wa mbinguni, sabato ya leo na muda kama huu, watoto wako wako tayari kutoa sadaka ya kukushukuru kwa matendo makuu uliyowatendea. Nami ninawaombea ukawabariki na kukubali sadaka yao, lakini kubali na uipokee mioyo yao, na hatimaye Baba wakaendelea kulitukuza jina lako. Utubariki wakubwa kwa wadogo, ndio ombi letu kwa jina la Yesu, amen.
Sadaka inapotolewa, kama wimbo utaisha wakati sadaka inaendelea.
Wakavune mavuno mazuri toka dhambini, kwa Mungu wa kweli kazi ifanywe, tusipumzike hadi nyumbani. Wapi wavunaji wakavune mavuno mazuri toka dhambini, kwa Mungu wa kweli kazi ifanywe, tusipumzike hadi nyumbani. Wapi wavune ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi. Wapi wavune ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi. Mavuno yazidi kuwa meupe, na dunia sasa inasubiri, lakini wavuni ni wachache.
Tuvune tusichelewe, mavuno yazidi kuwa meupe, na dunia sasa inasubiri, lakini wavuni ni wachache. Twende tuvune tusichelewe. Wapi wavuni ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi. Wapi wavuni ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi.
Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidieni wengine. Biblia inavyotufundisha, tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo. Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidieni wengine. Biblia inavyotufundisha, tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo.
Myahudi kuelekea Yeriko, njiani alivamiwa, akapigwa na wanyang'anyi na kumvua nguo zake. Kuhani na Mlawi walimwona, wakapita kando yake. Msamaria alipopita pale, akamfunga jeraha zake. Msamaria alipopita pale, akamfunga jeraha zake.
Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidieni wengine. Biblia Tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo. Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidie wengine. Biblia inavyotufundisha, tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo.
Mara ngapi tumekuwa kama wapita njia ya Yeriko, tunashindwa kusaidia watu wana shida.
Tena tunasingizia sana, sina fedha hata kidogo. Onyesha upendo wako ndugu, wasaidie wahitaji. Onyesha upendo wako ndugu, wasaidie wahitaji.
Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidie wengine. Biblia inavyotufundisha, tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo. Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidie wengine. Biblia inavyotufundisha, tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo. Tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo. Tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo.
2021. Jamani, watu wamechoka kweli. Hebu turudie tena tukisimama. Makambi 2021 Mtaa wa Hombolo.
Popote na Yesu nitakwenda.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi Mtaa wa Hombolo 2021.
Bwana asifiwe sana. Unajua hata shetani akiwa huko anatetemeka sasa hivi sauti. Mungu atukuzwe sana asubuhi ya leo. Tunatambua ya kwamba leo ni sabato ya kufunga kambi la 2021 mtaa wa Hombolo. Kwa hiyo tunatambua kwamba kuna wageni ambao wametoka nje ya mtaa huu. Hebu naomba nitambue uwepo wao. Wametoka nje ya mtaa wa Hombolo.
Wasimame. Mnasemaje wana mtaa wa Hombolo? Karibuni sana kwaya ya Ihumwa. Wakati huo mkaeni mkijiana watu wa Mungu mkono. Mtumishi wa Mungu yuko pale ofisi anafanya kazi pale, ni kama anafanya kazi, ni katibu mwitasi katika ofisi ya mwenyekiti. Karibu sana ujumuike pamoja nasi katika kambi hili. Lakini zaidi sana katika kambi hili tumekuwa pia na mwinjilisti wa vitabu. Mwinjilisti wa vitabu Everin. Jamani, mnasemaje kwa mwinjilisti? Wangapi wamebarikiwa na huyo mwinjilisti? Tunaye pia mwalimu wa watoto, yuko kule kwa watoto anahudumu. Basi anatoka katika ule mtaa nataka anahudumu na watoto pale, tunamwombea aendelee kuwa na huduma hiyo hapo. Lakini zaidi sana tunaye mchungaji pia aliyetoka mtaa wa Chemba, Mchungaji Jacob Mang'ara, waweza kusimama kukapunga mkono. Yeye ametuletea somo la zaka na sadaka. Simama upunge mkono mtumishi. Ametusalimu sana katika kambi hili. Lakini pia tunaye mchungaji Ezekiel Kitange, yeye ni chaplain wa Iringa Zone, yani ule ukanda wa Iringa, lakini kwa sasa pia anashikilia ule mtaa wa Bondeni. Mtumishi wa Mungu, simama upunge mkono. Mhudumu wetu anaitwa Faham Shedula, yeye ni mchungaji kutoka mtaa wa Isimani. Isimani ukivuka pale Mtera kidogo kwa mbele, huo mtandi anaochunga, na tumebarikiwa sana kuwa naye hapa. Na baada ya kwaya kuimba, yeye atasimama. Jamani, mnahitaji na mimi nijitambulishe? Amnifahamu? Wangapi wanifahamu? Wote wanaona Deus Mafuru, mchungaji wa mtaa wa Hombolo. Mungu awabariki. Karibuni sana waimbaji. Baada ya kwaya Ihumwa, mchungaji atasimama kuzungumza. Mungu awabariki.
Nitagusa pindo la vazi lake, najua mimi nitapona. Kwa miaka 12 nimeteseka, nimehangaika, sasa nitapona nikigusa vazi lake. Nitagusa pindo la vazi lake, najua mimi nitapona. Kwa miaka 12 nimeteseka, nimehangaika, sasa nitapona nikigusa vazi lake. Gusa, gusa, gusa kwa imani. Gusa, gusa, ni hakika utapona. Gusa, gusa, gusa kwa imani. Gusa, gusa, ni hakika utapona. Umesumbuka miaka mingi, leo kuna habari njema kwako. Tabibu anapita, anahitaji magonjwa yaliyoshindikana ya kimwili na
Hakika utapona. Gusa, gusa, gusa kwa imani. Gusa, gusa, ni hakika utapona. Gusa, gusa, gusa kwa imani. Gusa, gusa, ni hakika utapona. Gusa, gusa, gusa kwa imani. Gusa, gusa, ni hakika utapona. Gusa, gusa, gusa kwa imani. Gusa, gusa, ni hakika utapona. Gusa, gusa, gusa kwa imani. Gusa, gusa, ni hakika utapona.
Madam Janet Bwaira, katibu wetu pale CTF, mtu mnyenyekevu ambaye muda wote anatabasamu. Mara nyingi nikimuona na kuwa na amani moyoni. Mungu akubariki sana. Lakini pia nimepatwa na mshtuko kidogo kwa kwaya hii ya Ihumwa. Kwaya ya Ihumwa, kuna mwanadamu nimemuona hapo nikashtuka. Anaitwa Mbike kama sijakusahau. Nilipokuona nimeshtuka sana. Mbike ni rafiki yangu wa muda mrefu, nimesoma naye Suchi. Na nilipomuona ni miaka mingi tangu 2011 12 tulipotengana, lakini basi nimefurahi sana kukuona. Nadhani umeshaoa au bado? Basi baadaye tutaonana. Lakini nimefurahi sana kukuona rafiki yangu Mr. Mbike, jana mnyenyekevu anayempenda Yesu. Niwakaribishe katika kitabu cha Yohana sura ya 5 fungu la 2 mpaka la 7. Laiti umati huu tungekuwa nao katika wiki nzima, naamini mambo yangekuwa vizuri zaidi, lakini basi tuwezi jua ni kwa nini imekuwa hivi. Yohana sura ya 5 fungu la 2 mpaka 7 nitasoma. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliyokuwa ameupata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka mingapi. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Somo langu linasema, mimi sina mtu. Mimi sina mtu. Napenda Kitabu cha humo ndani ya kitabu sura ya Yesu imekuwa wayo zake za Mwokozi, karatasi zimekuwa wayo zake za Mwokozi, mwangaza angaza humo moyoni, uwe mwandamizi kote, taya hatua zangu. Humo ndani ya kitabu sura ya Yesu wayo zake za Mwokozi, karatasi zimekuwa wayo zake za Mwokozi. Neno lake ni maonji, neno lake ni maonji, natamani, natamani Baba ule mkate wa uzima, humo ndani ya kitabu sura ya Yesu nao Karatasi hizo wayo zake za Mwokozi. Baba, lifunue neno lako mchana wa leo, tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Yohana ni kitabu ambacho kimeandikwa na Yohana Mtakatifu. Wengi wanachanganyikiwa kati ya Yohana Mtume na Yohana Mbatizaji. Lakini kitabu hiki kimeandikwa na Yohana Mtakatifu aliyeandika Yohana cha Injili na nyaraka zile tatu na kitabu cha Ufunuo. Yohana anajitaja kama mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Miongoni mwa wanafunzi wa Yesu 12, Yohana yeye alijua ya kwamba anapendwa na Yesu. Na katika kitabu chake cha Injili anajisema mwanafunzi yule aliyependwa. Kwa hiyo alijua ya kwamba anapendwa. Ni jambo jema kujua ya kwamba unapendwa na Yesu. Kitabu cha Yohana alikiandika kati ya mwaka 85 mpaka mwaka wa 90. Na ziko sababu ambazo wanatheolojia wanajaribu kuziweka ni kwa nini aliandika kitabu hiki. Wengine wanadai ya kwamba alikiandika kama ombi la Wakristo aliyowaongoa kule Patmo baada ya kukaa miaka 15 na sasa akaachiwa huru kurudi Efeso. Kwa hiyo Wakristo wa kule Patmo wakamuomba awaandikie kitu ambacho kitafanya wamkumbuke Yesu. Ndipo akawaandikia kitabu hiki cha Injili ya Yohana. Wengine wanadai ya kwamba Yohana alisoma Injili tatu ya Mathayo, Luka na Marko. Na baada ya kusoma hakuridhishwa na namna ambavyo wenzake walimuelezea Yesu. Kwa hiyo yeye akataka muelezee Yesu tofauti na wenzake. Na ndio maana katika Injili zile nne, Kitabu cha Yohana ni kitabu ambacho kinajitegemea. Zile nyingine zinaitwa synoptic gospel, injili ambazo zinafanana. Kwa hiyo yeye akataka kuja tofauti. Lakini wengine wanadai ya kwamba aliandika kitabu hiki kwa lengo la kupambana na mafundisho potofu ya kipindi kile ya Gnosticism, ambao waliamini ya kwamba Yesu Kristo hakuja katika mwili wa kibinadamu kabisa. Ndio maana mara nyingi anasema neno akafanyika kuwa mwili, tukauona utukufu wake kama utukufu wa. Kwa hiyo akataka kumweka Yesu kama Mungu aliyefanyika mwanadamu kabisa. Kwa hiyo ziko sababu hizo ambazo zilimfanya Yohana aandike kitabu chake. Yohana ni mwanafunzi ambaye alikufa tofauti na wanafunzi wengi wengine wale 12 wa Yesu, na kifo chake ni cha ajabu pengine kuliko wanadamu wote tangu dunia iumbwe. Alipitia shida katika kazi yake. Alimshuhudia kaka yake Yakobo akichinjwa. Na baadaye, baada ya kurudi Patmo, akaenda Efeso. Polycarp anatuambia habari zake. Polycarp alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana. Anasema Yohana baada ya kurudi Patmo akakaa Efeso, na kila siku ya Sabato alikuwa akibebwa, maana alikuwa ni mzee sana, kupelekwa kanisani. Na Polycarp anasema Yohana akifika kanisani, yeye ujumbe wake ulikuwa ni mmoja. Akisimama kwenye kibweta, ujumbe wake anasema, watoto wadogo pendaneni. Amemaliza, mnafunga, mnaomba, mnatawanyika. Sabato nyingine anapelekwa, anasimama, watu wamekaa wanataka kusikia vitu, anasimama anasema, watoto wadogo pendaneni. Tusimame tuombe. Sasa wanafunzi wakachoka, wakamfuata, wewe mzee, hivi ni akili zimezeeka au vipi? Sasa wewe, watu wanatoka mbali wanakuja hapa, wewe kila siku pendaneni, tumeshasikia. Una vitu vingine, una nondo zingine mzee. Maana Waadventista wa Sabato wanataka nini? Nondo, vitu. Yohana akawaambia, mimi sina vitu vingine zaidi ya kuwaambia pendaneni, pendaneni. Akawaambia, ikiwa mtapendana kweli, hiyo inatosha. Mwenye upendo ana Mungu, maana Mungu ni upendo. Basi ikabidi wamuelewe. Baadaye mwishoni mwa mwaka wa 90 na mwishoni mwa mwaka wa karne ya kwanza, miaka ya 98 99, Yohana akawaita wanafunzi wake 7, akawaambia wampeleke sehemu fulani. Basi walikuwa wanamheshimu, wakampeleka, alafu wakamweka hapo. Sasa wanasubiri waone wanamwambia nini. Yohana akawaambia, chimbeni shimo, akawapa na vipimo. Mzee, nataka tuchimbe shimo, kwani kuna la nini? Akasema nyinyi chimbeni shimo. Basi walikuwa wanamheshimu sana sababu ni mwalimu wao. Wakachimba shimo. Baada ya kumaliza kuchimba, Yohana akawaambia, nibebeni muniingize ndani ya shimo. Wakashtuka, he, huyu mzee vipi? Wakaangalia. Akawaambia, nibebeni muniingize ndani ya shimo. Sasa walikuwa wanamheshimu, kwa hiyo hawakuweza kudebate naye. Wakambeba, wakamuingiza kwenye lile shimo ambalo aliwaambia wachimbe. Alipoingia akalala akitazama juu. Hapo alipolala, alipoangalia juu, Yohana akatabasamu. Na alipomaliza kutabasamu, akakata roho, akafa. Akafa akiwa anatabasamu. Hatujui aliona nini huko juu mpaka akatabasamu. Niliposoma kisa hiki nikajiuliza, mimi nitakufa nikiwa na tabasamu au nitakufa nikiwa na laumu? Hiyo utaijua wewe. Kwa hiyo Yohana akafa hivyo, peaceful death, kifo cha amani kabisa. Mungu nisaidie na mimi nife hivi.
Haleluya. Anatuambia habari za bwawa la Bethesda. Bwawa la Bethesda ni bwawa ambalo lina historia ndefu, lakini sitaki twende huko kwa sababu ya muda. Lakini itoshe kusema ya kwamba bwawa hili lilijengwa kaskazini mwa hekalu la Yerusalemu na lilikuwa karibu na mlango wa kondoo. Mlango wa kondoo ulikuwa ni mlango ambao walikuwa wanaingizia wanyama wote wanaokwenda kutolewa kafara. Kwa hiyo lilijengwa upande huo. Na katika mlango huu wa kondoo, wanahistoria wote wanaamini ya kwamba Yesu alipokuwa anakwenda kuuawa alipita katika mlango wa kondoo. Mwana kondoo akapitishwa katika mlango wa nini? Kwenda kuchinjwa. Bwawa hili lilikuwa na urefu wa futi 360 na upana wa futi 130 na kina cha futi 75. Na lilikuwa na matao. Matao ni Kiswahili kizuri ni kama vyumba virefu kama korido ambazo zilikuwa ndefu, korido kama 5, ambapo wagonjwa ambao walikuwa hawawezi kurudi nyumbani kwao au hawana makazi walikuwa wanalala kwenye hayo matao. Na walikuwa ni wengi, mamia na mamia ya wagonjwa walikuwa wakilala hapo. Na jina Bethesda maana yake ni nyumba ya rehema, nyumba ya upendo, nyumba ya huruma, nyumba ya ukarimu. Lakini jambo la ajabu ni kwamba katika nyumba ya rehema, katika nyumba ya upendo, katika nyumba ya ukarimu walijaa wagonjwa, walijaa wagonjwa, watu wanaolia, watu wanaoumia ndio ambao walijaa katika bwawa la Bethesda, nyumba ya upendo, nyumba ya ukarimu, walijaa wagonjwa, walijaa wagonjwa. Mama White anasema lilikuwa ni eneo ambalo ukilitazama kama una machozi ya karibu unalia jinsi watu wanavyoumia, wagonjwa mahututi kabisa walikuwa hapo. Kanisa nalifananisha na bwawa la Bethesda. Kanisa ni nyumba ambayo kwa kweli watu wote wanatarajia kupata rehema. Kanisa ni nyumba ya upendo. Kanisa ni nyumba ya ukarimu. Kanisa ni nyumba ya neema. Lakini usisahau wamejaa watu gani? Wamejaa wagonjwa Bethesda kanisani. Na wagonjwa ambao wanatajwa ni wa aina ngapi? Wa kwanza walikuwa ni vipofu. Kanisani kuna vipofu, watu wasioona ubaya wa dhambi, watu wasioona ubaya wa kula zaka na sadaka, watu wasioona ubaya wa kutokusoma maandiko. Kumejaa vipofu, vipofu, watu wanaokataa ukweli ndani ya kanisa. Leo kuna watu wanakataa uungu wa Yesu, kuna watu wanakataa uungu wa Roho Mtakatifu. Ndani ya kanisa kumejaa vipofu. Aina ya kwanza. Aina ya pili ni viwete. Kanisani kuna viwete, watu wasioweza kwenda kushuhudia, watu wasioweza kwenda kufanya injili, lakini wanaweza kwenda gesti kufanya uasherati. Wamejaa kanisani. Lakini watatu ni waliopooza. Kanisani kuna watu waliopooza, watu wasio na faida yoyote kwenye kanisa. Yeye kanisani anakuja saa 5 kasoro, na mhubiri akisimama kuhubiri anaangalia saa amalize haraka aondoke. Na akishaondoka mtamkuta tena sabato ijayo saa 5 kasoro. Hana faida na kanisa, hana chochote anachofanya kwenye kanisa, yeye yupo tu. Watu waliopooza. Kwa hiyo aina tatu hizi zimejaa kanisani. Mungu atusaidie sana. Na maandiko yanasema hapa palikuwa na mtu aliyekaa miaka 38, siku 13,680 anaumwa. Anaumwa.
Siku 13,000 amepooza. Amekaa hapa hana msaada. Amekaa hapa hana wa kumsaidia. Amekaa hapa hana wa kumhurumia. Amekaa hapa hana hata mtu anayemletea chakula. Huyu mtu aliumia, aliteseka, alipata shida ndani ya nyumba ya rehema, ndani ya nyumba ya neema, ndani ya nyumba ya upendo. Hakuona upendo wa watu, hakuona huo upendo. Rafiki zangu, unaweza ukakaa kanisani miaka 38 usiuone huo upendo uliotarajia. Badala yake unakutana na watu wanaokuvunja moyo, watu wanaokusengenya, watu wanaokusema vibaya. Unashangaa, hivi hii ni nyumba ya rehema? Hivi hii ni nyumba ya upendo? Hivi hii ni nyumba ya huruma? Ndani ya kanisa. Mtu huyu pamoja na kwamba alikaa katika nyumba ya rehema, lakini hakupata rehema. Lakini nampenda kwa sababu hakuondoka katika bwawa la Bethesda. Unaweza ukatukanwa kanisani, ukasengenywa kanisani, ukanenwa mabaya kanisani, lakini usiliache kanisa. Baki hapo hapo, maana hakuna sehemu nyingine ambapo Mungu anapatazama kama kanisa lake. Baki hapo hapo, usiondoke. Usiondoke. Kwa hiyo mlemavu huyu alikuwa anaumia, anapata shida, na lile bwawa lilikuwa linatiburiwa mara moja kwa mwaka, siku ya sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo akikosa mwaka huu anasubiri mwaka mwingine. Na kwa sababu alikuwa hana nyumba, watu wamemtenga, watu hawamtaki, aliamua kukaa hapo hapo akingoja muujiza wake. Jaribu kuvuta picha namna ambavyo alipata shida. Jaribu kuvuta picha namna ambavyo aliumia. Najaribu kuvuta picha namna ambavyo aliteseka. Alikuwa ni masikini wa kutupwa. Mama White anasema kitu pekee ambacho alimiliki hapa duniani lilikuwa ni godoro lililochakaa. Hicho ndicho pekee alichokuwa nacho katika dunia yote. Na of course halikuwa godoro, lilikuwa ni blanketi lililochakaa ambalo aliamua kuligeuza kuwa godoro. Analala hapo, mbavu zinauma, anasikia njaa, hakuna kumsaidia, anaomba msaada, hakuna kumhurumia. Namuona akihangaika mwenyewe. Pengine watu wengine walikuwa wanaletewa chakula, wakibakisha na kichukua na kula. Miaka 38. Wapendwa, dunia imejaa shida, dunia imejaa mateso, watu wanaumia, watu wanahangaika. Kila unayemuona barabarani ana mzigo lake na hajui alipeleke wapi. Mtu mmoja akasema kama matatizo ungekuwa ni mzigo unaobebwa kichwani, kuna watu wasingeweza hata kutembea kwa namna ambavyo ungewalemea. Dunia imejaa shida, dunia imejaa mateso. Ayubu sura ya 3. Ayubu sura ya 3. Ayubu sura ya 3 fungu la 25 mpaka 26. Nitasoma katika Biblia Habari Njema. Anasema Ayubu sura ya 3 25 mpaka 26. Kile ninachokiogopa kimenipata, ninachokihofia ndicho kilichonikumba. Sina amani wala utulivu, sina amani wala utulivu. Sipumziki, tabu imenijia, tabu imenijia. Neno ya uchungu ya Ayubu. Anasema niliogopa shida, niliogopa magonjwa, niliogopa vifo, lakini hayo niliyoyaogopa ndiyo ambayo yamekuja kwenye maisha yangu. Sina raha, sina amani, sina utulivu, shida zimenijia.
Ayubu anaumia, analia. Unachokiogopa ndicho kinachokuja. Unachokiogopa kinakupata. Sina raha, sina amani, sina utulivu. Ndiyo dunia tulionayo. Hakuna raha, hakuna amani au na utulivu. Tunahangaika. Kumbuka nikiwa kule Seta, eneo fulani, nafanya effort. Baba mmoja ambaye alikuwa na watoto wanne, wameoa na kuolewa. Alikuwa anakaa kwenye nyumba ambayo ni kama inataka kuanguka hivi. Na alikuwa ni mlemavu, hawezi kutembea, anatembelea makalio, hawezi kusimama, yani alivyokaa ndivyo anavyotembea. Hana mtu wa kumsaidia yule mzee. Kwaya Angaza ilipokwenda kumtembelea, baadhi ya wakina mama walipoingia kwenye nyumba yake na kuona jiko lake, wengi walilia wakatoa machozi. Alikuwa amechoka, ana madonda, mainzi anamtafuna. Ukimwangalia ananuka mikojo, ukiingia kwenye chumba anacholala hakuna godoro. Alikuwa na sufuria anajisaidia humo, anakojoa humo, hana choo, anahangaika, anakaa siku tatu, siku mbili, hali chakula. Huyu baba tulipomhoja akasema nina watoto lakini na waliooa wake zao hawanitaki, maana wanaona ni mzigo kukaa na mimi. Yule baba akawa anaongea analia, ukimwangalia amechoka, ananuka. Anasema kuna wakati tukamuuliza unakulaje? Akasema kuna wakati natembea, anatembelea makalio, anatembea, anakwenda, anaingia vichakani, anatafuta kuni, anarudi nazo kuni, anaingia jikoni, anachukua kiberiti kikiwa kimeisha, anakaa hapo nje, anasubiri mpaka mtu apite. Akama ni watoto anawaomba kanileteni kibiriti, wakikataa anasubiri mtu mwingine apite, wakikataa akikosa moto anasema basi naingia ndani nalala na njaa. Ikitokea bahati mtu mmoja amenisaidia chakula na kigawanya, nakula kidogo mchana na kula jioni. Chakula siku moja anakuambia anaweza akala siku mbili ili tu asikose chakula. Wakati mwingine hapiki, anachukua tu majani, anakuja hapo nyumbani anayoka tu kwenye maji na kwangua anakula. Amekonda, ananuka, nzi wanamtafuna, amekwisha kabisa. Angaza wakamsaidia, wakamsafishia nyumba, wakampa misaada pale, tukamletea chakula, lakini baada ya wiki tatu yule mzee akafariki. Akafariki. Lakini na watoto wana maisha mazuri. Pale cha Mkoroma napo mama mmoja ambaye alizika mume wake mwezi mmoja tu. Baadaye baada ya mwezi mmoja akiwa nyumbani anapika, akawatuma watoto wake kwenda dukani. Wawili walikuwa ni wa kike. Mmoja alikuwa na miaka kama 7 hivi, mmoja kama 5 hivi, 4. Akamwambia, wanangu, nendeni mkaniletee nyanya. Yuko jikoni anapika. Watoto wawili hao wakaenda kuleta nyanya. Walipokuwa wanarudi, watoto hawa wote wawili wakapata ajali ya pikipiki. Wakagongwa, mmoja akagongwa akaruka, alipoanguka kichwa kikapasuka. Mwingine akapigwa na pikipiki akaanguka vibaya, tumbo likapasuka, utumbo wote ukawa nje. Mama yuko jikoni anapika, anasema mbona wanangu hawaji? Hawa watoto wanapenda kucheza barabarani, leo wakirudi nitawachapa. Kumbe watoto wako zahanati wamekufa. Akiwa anasubiri, mara anashangaa jirani mmoja anakimbia, anamwambia mama, una habari? Anamwambia habari gani? Watoto wako nini imetokea? Akamwambia watoto wako wamegongwa, wapo zahanati. Mama akakimbia zahanati, anakwenda anaambiwa watoto wangu wako wapi? Akafunguliwa mlango akaingia, akakuta watoto wote wawili, mmoja kichwa kimepasuka, mwingine utumbo huko nje. Alipoona yule mama alianguka chini, akasema, Mungu, nimekukosea nini? Ni dhambi gani Mungu nimekutendea?
Mbona umenichukia kiasi hiki? Mwezi tu mmoja mume wangu amezikwa. Leo tena watoto wangu wawili, baba, ambao nikiwatazama nilikuwa napata farijiko. Oh Mungu wangu, mama analia na garagara kama kichaa, anawaambia niacheni, anataka wakumbatie watoto wake. Akasema wanangu mnisamehe, ningejua nisingewatuma. Wewe wanangu mnisamehe. Mama akalia akalia. Shida, taabu dunia. Watu wanahangaika, wanahangaika, wanahangaika. Wengine wanajinyonga, wengine wanakimbia familia zao. Matatizo yametuandama kila pande. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mlemavu huyu akiwa amekaa miaka 38, amelala chini, akiwa katika hatua ya mwisho, amekata tamaa, analia mwenyewe, anasema jamani, mimi nani atanisaidia? Na ulemavu wangu huu, nikitaka kwenda wenye uwezo wananishinda, mimi nani anisaidie? Wanahistoria wanasema kuna baadhi ya walemavu wakaona sasa tukikaa mbali hatutasaidiwa, wakawa wanakaa bwawa liko hapa, analala hapa, maji yakitibuka tu anajiangusha. Sasa wale wenye karibu na bwawa wanakaa tu nyuma yake, maji yakitibuliwa, ukijiangusha wanakushika hivi, wanakusukuma, afu wanamsukuma mtu wako. Ulikuwa ndio mchezo ambao unaendelea. Unashikwa na buruzwa hivi, njoo huko, alafu mtu wao anamsukuma kwenye maji, na wa kwanza ndiye anayepona. Sasa mlemavu huyu amechoka, amekata tamaa, anakaa analalamika, alikuwa amelala kabisa. Anasema mimi sasa niende wapi? Mbingu hazinitaki, dunia imenikataa, nitakufa na ugonjwa wangu. Kama kuomba nimeomba sana, kama kujitahidi nimejitahidi sana, sina bahati, basi liwalo na liwe, acha nife, acha nife. Pengine nilizaliwa niwe mtu wa kuteseka katika dunia hii, pengine nilizaliwa niwe mtu wa kuumia katika dunia hii, basi acha nife. Akiwa katika hali hiyo, amekosa tumaini, hana tena matumaini ya kupona, lakini hakujua jambo moja, ya kwamba kuna mtu pembeni alikuwa akimtazama. Mlemavu huyu hakujua ya kwamba kuna jicho lenye huruma linalomwangalia. Hakujua ya kwamba kuna mtu anayemhurumia. Akiwa amelala amekosa tumaini, lakini yuko mtu aliyemtazama. Wapendwa, hata dunia yote isikutazame, yuko mtu anayekutazama. Hata dunia yote isikuhurumie, yupo anayekuhurumia. Yupo aliye karibu na wewe. You are not alone, hauko mwenyewe. Isaya 41. Napenda sana fungu hili, linanitia nguvu sana. Isaya 41. Isaya 41. Kama umepata sema amin. Kabla ya hapo tusome Maombolezo 3, samahani, Maombolezo 3:31. Ndio tutasoma baadaye kidogo. Maombolezo 3:31. Nitasoma katika Biblia Habari Njema, Maombolezo 3:31 mpaka 33. Mwenyezi Mungu hatatutupa milele. Haleluya. Narudia tena, hamuelewi nyinyi. Mwenyezi Mungu hatatutupa milele. Ingawa atufanya tuhuzunike, atakuwa na huruma tena kadiri ya wingi wa fadhili zake. Yeye hapendelei kuwatesa wala kuwahuzunisha wanadamu. Haleluya. Haleluya. Hata kutupa milele, hata kutupa milele, atakuhurumia.
Kipofu huyo akiwa amekaa akasikia sauti ambayo hajawahi kuisikia tangu azaliwe, sauti ya upole, sauti iliyojaa upendo ndani yake. Yesu akaja kwake. Yesu akaja kwake. Yesu akaja kwake, akamwambia, unataka kupona? Haleluya. Unataka kupona? Mgonjwa akaanza lawama. Akaanza nini? Akaanza lawama. Mimi watu hawanipendi, mimi watu mimi najua hili kanisa, wazee wa kanisa najua hawanipendi, hawanitembelei, mashemasi ndio maana siji kanisani, mchungaji mwenyewe alinikwaza. Lawama, akaanza lawama. Yesu anakuuliza, unataka kupona? Acha lawama, acha kumwambia mabaya watu wengine, sema habari zako. Unataka kupona? Unataka kupona? Unajua nikienda kanisani watu wananiangalia kipembeni, unajua Yesu. Unataka kupona? Unajua kuna dada fulani pale kanisani ananivutia, natamani. Wewe unataka kupona? Unajua yule kwenye kwaya alinitukana ndio maana nimeacha kwaya. Unataka kupona? Unajua hawa watu mimi hawanipendi, najua tu, ningejua nisingebatizwa, ningejua leo. Unajua mimi juzi tu nimekuja pale nimechelewa, wananilaumu tu, hawajaniona kuniuliza. Unataka kupona? Hilo ndilo swali la Yesu. Haleluya. Acha lawama. Yesu hana muda kusikiliza lawama. Narudia tena, ndike. Yesu hana muda wa kusikiliza lawama. Ana muda wa kukusikiliza wewe. Acha kulaumu watu. Kumbuka kuna wagonjwa. Haleluya. Kumbuka kuna wagonjwa. Acha kulalamika. Yesu amekuja, anahitaji upone. Acha kulalamika. Jamaa akasema, Yesu, mimi sina nini? Mimi sina mtu. Yesu, mimi sina mtu. Natamani kuolewa lakini sina mtu anayenitongoza. Yesu, sina mtu. Sina mtu. Sina mtu. Sina mtu. Mimi sina mtu. Sina mtu. Sina. Wenzangu wote wanatongoza wao, mimi sina mtu Yesu. Sina mtu Yesu. Sina mtu. Natamani kumaliza chuo lakini sina mtu wa kunisaidia. Sina mtu Yesu. Sina mtu. Mwanangu amefukuzwa shule lakini sina mtu wa kunisaidia. Sina Yesu, sina mtu. Sina mtu. Niko shule. Wenzangu wanapiga simu wazazi wao, wanatumiwa hela, wananunua vitu. Mimi sina mtu hata wa kumpigia simu. Yesu, mimi sina mtu. Ikiwa nawe ndicho kilio chako ya kwamba huna mtu, Bwana amenituma kutoka Iringa nikwambie unaye mtu. Unaye mtu. Unaye, mgeukie mwenzako mwambie unaye mtu. Yainua macho yako, tazama juu kama Stefano, utamuona mtu. Utamuona. Unaye. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele kwa kamba.
Usikae katika huzuni yako, katika mateso yako, katika manyanyaso yako. Yesu yupo anakutazama. Anajua unayoyapitia. Anajua umehangaika kwa miaka mingi, lakini subiri muda wa Mungu ufike. Usikate tamaa. You just wait. Mwambie mwenzako subiri. Yesu anakutazama. Jicho lake linakutazama rafiki. Anajua unahangaika na karo ya chuo. Anajua unahangaika na hiki. Anajua wapendwa, anajua. Ipo siku atakwambia mwanangu, inatosha sasa. Na upone, na upone. Wewe mama uliye hapa, acha kumlaumu mume wako. Mtie moyo, mtie nguvu. Mwiteni Yesu. Ipo siku atakuja katika familia yenu. Usiseme tena mimi sina mtu. Mimi wakati nasoma nikiwa chuo, hapana sio chuo, nilikuwa form 4. Ndugu zetu wote hakuna ambaye alionyesha kutusaidia. Baba yuko upareni anaumwa, hana msaada wowote. Mama anahangaika na sisi. Tulikuwa tunakaa kwenye nyumba, yani ni kama pango hivi, nyumba mlango unafunga na kanda mbili. Kanda mbili ikipotea unachukua kitofali, tofali likipotea unachukua dumu la maji. Nyumba haina simenti Dar es Salaam, nyumba haina simenti. Kama yani ni kama tu banda la kufugia nguruwe au kuku tunakaa hapo. Mama anaumia mwenyewe, anahangaika, alitusomesha kwa madeni, alikopa Dar es Salaam yote akamaliza watu wote. Akaingia mpaka benki. Wakati fulani namuona mama wanaomdai wanakuja nyumbani, wanamtukana mbele yangu, nashikwa na hasira, natamani na mimi niwapige, lakini nitafanya nini? Anadaiwa. Nanyamaza. Hakuna mtu aliyetusaidia, hakuna. Watu tuna ndugu wana uwezo, wana magari, lakini hakuna aliyesema hawa wanapata shida. Tulikuwa wenyewe. Namuona mama anarudi nyumbani, anaongea mwenyewe njiani tu. Anaongea tu mwenyewe kama mwenda wazimu. Nikimwangalia namhurumia, natamani kumsaidia, lakini sina uwezo. Nikawa naingia chumbani napiga magoti. Wimbo ambao nilikuwa naupenda ni ule wimbo unaosema na mimi mbona uninyeshei? Ati kuna mvua njema yanya yenye nini? Na mimi Yesu mbona uninyeshei? Mama ataendelea kuhangaika mpaka lini? Ataendelea kuhangaika na madeni mpaka lini? Hapo mimi nimerudishwa shule form 4. Sijalipa kuanzia form 2, form 3 mpaka form 4. Sijalipa, nimesoma kwa ujanja ujanja tu mpaka namaliza. Lakini kila jioni mama alikuwa akitukusanya na wimbo anaouimba ni ule wimbo unaosema Yesu kwetu ni rafiki wanangu. Aliupenda wimbo huu, aliupenda. Mama alipoona nimerudishwa shule, akaamua kwenda shule kuwapigia magoti walimu. Jamani, naomba mnisaidie. Kama hamtanisaidia mwanangu huyu hatasoma. Baadhi ya ndugu zetu wanasema, he, tutaona kama ataenda. Tutaona, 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 tutaona. Na hela ya madeni tutaona. Watu wa karibu, ndugu zetu wa damu. Ama tutaona. Wakadhani tuko wenyewe. Hawakujua ya kwamba tunaye mtu, hawakujua. Hawakujua. Mama alipoenda kuomba, muujiza ukatokea. Shule ikanisamehe madeni yote. Kuanzia form 2, form 3 mpaka form 4 nikasamehewa. Akaambiwa sasa mama, jitahidi ulipe hela ya NECTA 45,000. Hiyo usipoilipa mwanao hatafanya mtihani. Akasema 45,000, akasema nitajitahidi. Alipotoka 45. Nitaipata wapi 45? Hiyo yenyewe hana 45. Wakati wa mtihani wa NECTA tumepanga foleni, wanaangalia watu ambao wamelipa, walipewa kitu fulani.
Ni wanapewa. Sasa zamu yangu ikafika, nimesimama. Mungu wangu, hivi nitapita kweli? Naomba tu Mungu, Mungu. Sasa Mungu huyu jamani, Mungu. Sasa wakati nakaribia sasa zamu yangu ikafika ya kuingia. Sasa sijui alikuwa amechoka au sijui alikuwa anajua kashaniangalia, ambia pita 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 pita. Nikakimbia. Nikaenda kukaa kwenye namba yangu. Nasema yeye Mungu wangu, hivi kweli nipo watu watakuja kunitoa baadaye. Sina amani. Lakini nikafanya mtihani nikamaliza. Matokeo yalipotoka yakazuiliwa. Nikaenda baraza kule Mwenge kutazama, wakaniambia, wakatoa tangazo, mtu ambaye alifanya mtihani bila kulipa alipe 60,000. Nikampigia mama, mama 60,000. Akasema waachie hayo matokeo mwanangu, tafuta kazi ya kufanya. Mungu alivyo waajabu, nikarudi pale nyumbani nikaanza kupata kazi ya saidia fundi. Nikabeba zege, chimba mitaro ya choo, saidia fundi, beba tofali. Sijawahi kufanya kazi ngumu kama hizo. Nilifanya wiki nzima kwenye nyumba fulani. Baada ya kumaliza hapa baba, hapa pana uma. Pana uma. Nikapata 150,000. Nikachukua 60,000 nikapeleka baraza, matokeo yangu yakaachiwa. Matokeo yanatoka, na qualify kwenda private, lakini government kombi hazija balance. Nikasema basi sasa hapa Mungu sasa najua hata hawezi kulaumu hapa, hata wewe huwezi kunisaidia tena. Maana private gharama ni kubwa, siwezi. Mama aliposikia ya kwamba siwezi kwenda government, akasema basi mwanangu, inatosha, tusimuingize Mungu kwenye majaribu, inatosha. Mimi niko nyumbani, yeye yupo kwenye kazi zake huko. Lakini baada ya hapo nikaingia chumbani nikaanza kulia. Nikamwambia Mungu, hivi kweli upo au tunajidanganya tu? Hivi kweli upo au tunatia? Sasa wewe ni Mungu gani wewe? Sasa wewe Mungu ukoje Mungu? Nililia, jamani, nililia. Baada ya kumaliza kumlaumu Mungu na kulia, nasimama napigiwa simu. Nilikuwa na simu fulani hivi rafiki yangu alinipa, Siemens. Simu ya zamani sana, ni Siemens. Kama mna wale wa Siemens ni kubwa hii. Simu inapigwa. Kupokea ni mtu ambaye sijawahi kumtegemea kwenye maisha yangu. Ananiambia, fahamu nasikia umemaliza shule na matokeo yametoka. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo sasa mpango ukoje? Nikamwambia mpango ni kwamba siwezi kwenda government, nitaenda tu, nitakuwa naenda private, lakini sasa gharama ni kubwa. Kwa hiyo basi mama akasema haitawezekana, kwa hiyo nitafute tu kazi nyingine za kufanya. Akaniambia sasa nenda Magomeni kachukue fomu za Suji, mimi nitakulipia form 5 na form 6 yote. Nikamwambia kumbe wewe Mungu upo. Wapendwa, kama kuna siku nilishituka ni siku ile. Wale waliosema hawezi kwenda popote wakashangaa, nimekwenda form 5, nimekwenda form 6, nimekwenda chuo na leo nina bachelor ya degree. Bwana ameniita nitangaze fadhili zake. Wabaki wanashangaa. Nami nataka nikutie moyo, unaye mtu rafiki. Usiseme sina mtu, usiseme. Mungu anakutazama. Haleluya. Isaya 41:14. Isaya 41:14. Ipata naweza akasoma. Isaya 41:14. Nasoma kwenye Biblia habari njema inasema. Biblia habari njema. Mwenyezi Mungu asema hivi: enyi watu wa Yakobo dhaifu kama mdudu. Sasa mimi nitaondoa Yakobo alafu nitaweka Hombolo. Haleluya. Mwenyezi Mungu asema hivi: enyi watu wa Hombolo wadhaifu kama mdudu, enyi watu wa Hombolo msiogope. Haleluya. Mimi Mwenyezi Mungu nasema nitawasaidia. Mimi ni mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli. Haleluya. Bwana atakusaidia.